Wale waliambiwa tu wapone, lakini yeye aliambiwa awe whole. Whole ni kusema kama zilikuwa kana kwamba zimekatakatwa zikatokea, akawa mzima wote, akarudi normal vile alivyozaliwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna secret kwa kumshukuru Mungu, kuna siri kwa kumshukuru Mungu, kwa kumtolea dhabihu ya shukurani, kwa kumsifu Mungu wetu.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Maana ni vizuri hata tukiwa katika heka heka hizi za Krismasi na mambo mengi, ni vizuri kushukuru Mungu, ni vizuri hata kusherehekea tukiwa ndani ya Yesu. Bwana asifiwe.
Mm. Amen.
Wajua watu wengi wamepanga mbinu nyingi vile watasherehekea na wafurahie wenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ni nzuri, lakini wacha nikwambie, kama mbinu hizi na mipango hizi haziko ndani ya Yesu, ni bure tu. Ndio watafurahia, watasherehekea na wataishi kupeana historia vile walisherehekea, wakatumia mamilioni ya pesa, wengine wakatumia maelfu ya pesa, wengine wakanunua ng'ombe wakakula, wengine wakanunua mbuzi.
Mm.
Ndio hizo zote ni nzuri na ni sawa, lakini wacha nikwambie, sherehe iliyo nzuri na ya kupendeza na inayopendeza hata Mungu, Bwana asifiwe, ni kusherehekea ukiwa ndani yake.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Najua kuna watu kutoka Januari waliweka pesa, walianza kuweka pesa. Wengine ni kwa benki, wengine kwa karimo, yani wanaficha tu.
Kabanki. Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Mm.
Akasema kwamba hii nitasherehekea Disemba.
Mm.
Na ndiposa unakutanga ya kwamba Krismasi hata watoto wachanga wanalewa, hata vijana wanalewa. Kwa nini? Maana wao wanataka wajifurahishe, lakini sio mbaya, lakini ni mbaya kwa wale ambao wanafurahia, wanasherehekea nje ya Yesu. Bwana asifiwe.
Mm.
Sherehe ya kweli ndiyo hii ya kuwa huyu mtoto amezaliwa ndani yako.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Si tunakumbuka ya kwamba kuzaliwa kwa Yesu ndiyo sherehe kamili.
Amen. Mm. Mm.
And is the significant ya kuzaliwa kwa Yesu. Ndiyo tunakumbuka, tunasherehekea kukumbuka kwa kuzaliwa kwa Yesu.
Amen. Mm.
Bwana asifiwe.
Mm. Amen.
Na wacha nikwambie, sherehe iliyo nzuri na ya kufana na inayofaa ni huyu Yesu kuwa amezaliwa ndani yako.
Mm. Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Mm. Amen.
Na kuzaliwa ndani yako ni nini?
Mm.
Maana kuna mtu mmoja alimwendea Yesu usiku akamuuliza, naweza fanyaje ili nipate uzima wa milele? Naweza fanyaje? Na alikuwa Mfarisayo. Lakini Yesu akamwambia, usipozaliwa mara ya pili hautauona ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yesu huyu asipozaliwa ndani yako, huwezi kuwa na umaarufu wa kusherehekea na huwezi kuwa na kiini hasa cha kufurahia na kusherehekea.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Bwana asifiwe. Na ndiposa unakuta ya kwamba wengine wanaingiwa na roho ya kwamba wanafikiria kunywa sana pombe sana ndio kusherehekea.
Amen. Mm.
Wengine wanafikiria kwenda kujivinjari kule Mombasa, kuoga na maji ya chumvi ndio sherehe, ni sawa. Wengine wanafikiria kununua magari mapya. Wengine wanafikiria kukula mzuri, kula ng'ombe, kukula mbuzi, kukula kuku, kila kitu. Bwana asifiwe. Ni nzuri ndio, lakini sherehe, Biblia inasema ya kwamba, sijui leo neno nitaliangalia, inasema ya kwamba ufalme wa Mungu sio kula na kunywa, lakini it is righteousness, peace and joy in the Holy Ghost.
Mm.
Righteousness, peace and joy in the Holy Ghost. Bwana asifiwe.
Hata ni Romans chapter 14 verse 17.
Ni haki. Bwana asifiwe.
Amen. Mm.
Righteousness, peace and joy in the Holy Ghost.
Enjoy in the Lord. Amen.
Ni haki na utauwa na furaha ndani ya Roho.
Mm. Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ndiyo sherehe ya kweli.
Ah. Amen.
Hiyo ndiyo ufalme wa Mungu ulivyo. Hivyo ndivyo ufalme wa Mungu ulivyo. Na sisemi ya kwamba tusisherehekee, tutasherehekea hayo yote. Maana kula, tumeishi kula tangu tulipozaliwa. Sidhani kuna kitu ambacho utakula hujawahi kula tena.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Tangu ulipozaliwa. Sijawahi hata kama kuvaa ambapo utavaa
Mm.
ni nguo ya kwamba hujawahi vaa tena. Bwana asifiwe.
Mm.
Inaweza kuwa ni fashion mpya, lakini bado ushawahi ivaa tena kwa fashion nyingine. Bwana asifiwe.
Mm.
Kwa hivyo Mungu wetu ni mwema Na Mungu wetu ni mkuu. Acheni tufurahie na tusherekee ndani ya Kristo Yesu, maana hii ndiyo ufalme wa Mungu. Na ndiposa Yesu wakati walikuwa na mitume wake wakaona njaa, wakahisi njaa, wakaenda kutafuta vyakula, na Yesu akaachwa.
Mm.
Wakati aliachwa, ndiposa alienda kwa yule mwanamke Msamaria kisimani, akampata pale. Na walipokuja wakamuuliza, wewe huhisi njaa, huoni njaa ama ni vipi mwalimu? Akawaambia, nyinyi hamjui kazi yangu, hamjui. Bwana asifiwe.
Mm.
Hamjui yangu kazi yangu. Maana kazi yake haikuwa ya kula na kunywa, lakini alikuja kutafuta na kurejesha kilichopotea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mchungaji ukimaliza nitasoma maandiko na tutasikia neno la Mungu kwa ufupi, na tujue ya kwamba Mungu ako na mpango mzuri, na wakati huu tunapokumbuka kusherekea ukumbusho wa Yesu kuzaliwa, kuna ujumbe ambao ni mzuri kwetu.
Mm. Mm. Amen. Mm. Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wajua Biblia inasema ya kwamba
Mm.
tutaishi sio kwa kula na kunywa, tutaishi sio kwa mkate tu, bali kwa neno litokalo kinywani mwa Mungu. Kwa hivyo ni vizuri kutarajia kila wakati
Mm.
kwa jambo lolote kufurahia na kujua na kuambatana na neno la Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani kusoma neno la Mungu, kulipata na kuliweka ndani yetu na kuendamana nalo na kukaa nalo.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Maana najua ya kwamba ujumbe ulio wa wakati huu sana ni wa kuzaliwa kwa Yesu. Bwana asifiwe. Na ni vizuri, ni ujumbe mzuri.
Mm.
Na wacha nikwambie, kuzaliwa kwa Yesu mimi na kuchukua kama kana kwamba ni kuokoka. Bwana asifiwe.
Mm.
Hii ukumbusho, Mungu, nilikuwa naomba Mungu, namwambia ya kwamba anifufue tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Anijaze tena, anijaze na Roho wake tena, anizae tena.
Mm.
Bwana asifiwe, kwa Roho wake Mtakatifu.
Mm. Mm.
Maana kuzaliwa huku kwa Yesu kunaanza kuwa kwa maana ukijua vile utakuapply katika maisha yako.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Kutakuwa kwa maana kwako na utapata heri, utapata uhuisho. Bwana asifiwe.
Mm.
Maana kuna uhuisho hata kwetu, sio kukumbuka tu, yani kawaida tu vile, sio tu kama historia vile tunavyokumbuka mambo, sio tu ni kuna nguvu. Bwana asifiwe.
Mm.
Kuna nguvu zake. Bwana asifiwe.
Mm.
Wakati unakuapply katika maisha yako kuzaliwa kwa Yesu, maana alizaliwa kwa ajili yetu, na sio kuzaliwa tu, akakua, akahubiri na akaponya watu. Baada ya hiyo akafa msalabani. Baada ya kufa msalabani akafufuka. Bwana asifiwe.
Mm.
Na sasa yuko katika kiti cha enzi cha Mungu, anatawala, na sio tu kwenye kiti cha enzi. Bwana asifiwe.
Mm.
Biblia inasema anatawala. Bwana asifiwe.
Mm.
Kwa hivyo sio mtoto tu, sasa ni mfalme. Sio kuzaliwa tu, amekuwa na akaweza hata kufa na kufufuka, na sasa anaishi. Alizaliwa ndio afe, akafa ndio afufuke, akafufuka ndio akaweze kutawala milele na milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana Mungu aliona hii ndiyo njia pekee ambapo Yesu atakuja ulimwenguni huu na kuokoa kile kilichopotea. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika Isaia 9:6 ndiyo nitasoma maandiko yale, lakini nitaelezea, nitaquote scripture zingine ambazo zitakuwa na maana kwetu, ama pia kulingana na vile Roho wa Mungu atanisaidia.
Mm. Mm.
Isaia 9:6, unajua haya maandiko vizuri, hata unaweza kuyasema bila hata kuangalia, lakini siku hii yatakuwa na maana kwako ukiyafuatilia, ukiyaweka maanani. Biblia inasema Isaia 9:6, maana mtoto amezaliwa kwa ajili yetu, Tumepewa mtoto wa kiume. Mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto wa kiume. Kweli, maana Mungu alimpeana Yesu. Bwana asifiwe.
Mm.
Ndio azaliwe, naye atapewa mamlaka ya kutawala, atapewa mamlaka ya kutawala, atapewa mamlaka ya kutawala. Hiyo ni kusema wakati mtoto alizaliwa, Mungu alimpeana mtoto wa kiume na akampea mamlaka ya kutawala. Atatawala, ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu Mwenyezi, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Bwana asifiwe.
Mm.
Yesu alipeanwa na Mungu na alijitoa mwenyewe, sio kupeanwa tu. Unajua unaweza peanwa bila kutaka, kama wale ambao wanaoana.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm. Mm.
Lakini Yesu alijitakia mwenyewe, maana Biblia inasema waliketi mbinguni na kuuliza, je, tutafanyaje kuokoa mwanadamu? Maana ameingia katika dhambi pale bustani la Edeni. Bwana asifiwe.
Mm.
Yesu akasema nitajitoa mimi nife, maana zile dhambi mwanadamu alifanya ziliashiria kifo, yaani alikuwa afe, maana Mungu alimwambia wakati utakuwa kula lile tunda utakufa. Bwana asifiwe.
Mm.
Wakati utakula lile tunda utakufa. Alikufa kiroho na kimwili. Bwana asifiwe.
Mm.
Maana uhusiano wake na Mungu ulikatika. Ya pili, mtu alianza kufa na hakuumbwa afe, aliumbwa aishi milele. Bwana asifiwe.
Mm.
Kwa hivyo wacha nikwambie, Yesu akasema nitajitoa mimi nife ili nimwokoe huyu mwanadamu, ili ule mpango Mungu aliokuwa nao wa huyu mwanadamu aishi milele, atawale pamoja naye, awe akimshukuru Mungu, awe akimtukuza Mungu, atende vile milele na milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo Yesu amezaliwa, tunakumbuka kuzaliwa kwake, lakini Biblia imetuambia ya kwamba alipeanwa mtoto, amezaliwa mtoto mwanamume amepeanwa. Bwana asifiwe.
Mm.
Mtoto kijana amepeanwa, na Biblia inasema akapewa title zake, mambo yale ambapo ataitwa mshauri wa ajabu. Sio mtoto tu sasa, amekuwa mtu mzima, amekuwa mshauri wa kushauri watu. Wajua mtu mshauri ni mtu ambaye ameishi na kujua, ana kila ujuzi wa kila kitu, anajua kukushauri, anajua wema na ubaya.
Mm.
Bwana asifiwe. Ataitwa mshauri wa ajabu. Na maana huyu mtoto kwetu amezaliwa, amekuwa, amekufa, amefufuka, anatawala, sasa amekuwa mfalme.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amekuwa mshauri wetu wa ajabu. Atatushauri jinsi ya kukaa ulimwengu huu, kuandamana naye katika ulimwengu huu mpaka tukaweze kushinda. Bwana asifiwe.
Mm.
Mshauri wa ajabu atatushauri. Kwa hivyo hakuna jambo lolote ambalo tunaweza fanya ama tunaweza kosa ushauri kwake, maana yeye ni mshauri wa ajabu.
Mm. Mm.
Ana kila ujuzi, ana kila ufahamu, ana kila hekima ya kutushauri. Kwa hivyo wakati wowote unakosa jibu kwa maisha yako, hebu mrudie Mungu na umuombe, na atakupa ushauri, ushauri ulio wa sawa na wa kupendeza na umwelekeo, na una mwelekeo wa kumtukuza Mungu, na utamtukuza Mungu.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Mshauri wa ajabu, ataitwa mshauri wa ajabu. Bwana asifiwe.
Mm.
Naye atapewa mamlaka ya kutawala. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yesu sio mtoto tu, sasa amepewa mamlaka ya kutawala, maana alizaliwa na akafa na akafufuka na yuko katika kiti cha enzi cha Mungu.
Mm.
Bwana asifiwe. Anatawala sasa. Na anatawala aje? Bwana asifiwe.
Mm.
Kama yuko ndani yako. Bwana asifiwe.
Mm.
Na aliweza kuzaliwa ndani yako, ukampokea, ukaokoka. Bwana asifiwe.
Mm.
Ukaokolewa naye. Hiyo ndiyo kuzaliwa, hiyo ndiyo kuokolewa. Bwana asifiwe.
Mm.
Na sasa akaweza kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Biblia inasema ya kwamba majaribu na mateso tunayokumbana nayo siku baada ya siku, Bwana asifiwe, ni kana kwamba Sisi ni kana kwamba tunatundikwa msalabani pia.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Jinsi aliweza kusulubishwa, ni kama yanasulubisha maisha yetu. Bwana asifiwe.
Mm.
Na ukiyashinda haya, Bwana asifiwe, hata nikwambie, sio kufa tu, utafufuka na utaishi pamoja milele daima dawamu, na utaishi milele.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Utaona nguvu na uweza wa Mungu. Bwana asifiwe.
Mm.
Mamlaka imepewa ndani yake, mamlaka na nguvu na maajabu. Bwana asifiwe. Biblia inasema wakati Yesu alikufa, shetani alidhani ameshinda, na wakawa wakisherehekea kule kwake.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Gizani kule wakawa na sherehe. Lakini wacha nikwambie, hakujua ya kwamba ati amemsulubisha Yesu ameshinda. Hakujua Yesu ameenda kule sasa, maana amekufa, alienda kule kuzimu. Akamwambia sasa nimekuja kumnyang'anya zile funguo za utawala na mamlaka aliyochukua katika bustani la Edeni. Wajua Adamu ndiye aliyepewa mamlaka na nguvu ya kutawala Edeni.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Hata wanyama ndiye aliwaita majina, sio? Bwana asifiwe. Sio Mungu.
Amen.
Yeye alipewa mamlaka. Yeye maana alipewa hekima ya Mungu. Bwana asifiwe.
Mm.
Akawaita majina kulingana vile wanavyofanana, na ikawa hivyo hata wa leo. Bwana asifiwe.
Mm.
Kwa hivyo ni kusema hata mwanadamu alizaliwa. Biblia inasema vile Mungu alisema wacha tuumbe mtu kwa mfano wetu, na ingawa hata kama kana kwamba aliweza kuchukua udongo, lakini ile pumzi alimpulizia. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo pumzi peke yake ilikuwa na uungu, ilikuwa na nguvu, ilikuwa na uweza, akawa kama Mungu.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akawa kama Mungu, na ndiposa aliweza kuwaita wanyama wote katika lile bustani la Edeni majina. Bwana asifiwe.
Mm.
Na alikuwa na mamlaka na nguvu. Bwana asifiwe.
Mm.
Wanyama wakati ule hawakuwa, simba hawakuwa wanakula watu. Bwana asifiwe.
Mm.
Duba hawakuwa wanakula watu. Bwana asifiwe.
Mm.
Nadhani dhambi ndio ilifanya mwanadamu na wanyama wawe maadui. Bwana asifiwe. Ni dhambi.
Amen. Ni dhambi. Amen.
Maana kwa ajili ya kumkaidi Mungu. Bwana asifiwe.
Mm.
Sasa wakawa maadui na wanyama.
Mm.
Wanyama wengine ni maadui, wanyama wa mwituni kama simba na mwanadamu.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm. Mm.
Kama dubu, nyati. Bwana asifiwe.
Mm.
Chui. Bwana asifiwe.
Mm.
Lakini pale bustanini Biblia inasema kwamba Adamu alikuwa anakaa na wale wanyama, anafurahia maumbile yale ya Mungu. Nadhani hata alikuwa analala juu ya simba, akitaka kubebwa na dubu anabebwa. Bwana asifiwe.
Mm.
Akitaka kubebwa na chui anabebwa, inamkimbiza. Bwana asifiwe.
Mm.
Lakini dhambi. Kwa hivyo ni kusema tunafaa kuchukia dhambi kuliko kitu chochote kingine chochote, na ndiposa kitafanya tuwe na uadui na Mungu, na ndiposa kitafanya uadui wetu tuwe maadui wa Mungu, maana dhambi ndiye adui wa Mungu.
Amen. Mm.
Bwana asifiwe.
Mm. Amen.
Sio mwanadamu, sio yeyote. Bwana asifiwe.
Mm.
Kwa hivyo akapewa mamlaka ya kutawala, akaitwa mshauri wa ajabu,
Amen.
Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiwa na huyu Yesu una ushauri wa kutosha, una Mungu mwenye nguvu, anaweza tenda lolote na vyovyote unavyotaka. Una nguvu, unaweza fanya lolote lile. Bwana asifiwe.
Mm.
Unaweza, utashinda hata katika yale majaribu, mambo ambayo unakumbana nayo ya siku baada ya siku. Bwana asifiwe.
Mm.
Maana uko na Mungu. Mungu huyu ako ndani yako, amezaliwa ndani yako, umeokolewa na huyu Mungu. Bwana asifiwe.
Mm.
Wewe unafaa kuwa mshauri wa wengine. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana una ushauri wa ajabu ndani yako. Bwana asifiwe.
Mm. Amen.
Wewe ni Mungu, unafaa kuwa Mungu kwa wengine. Bwana asifiwe.
Mm.
Si Biblia inasema sisi ni kama Mungu na ni Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumepewa mamlaka na nguvu. Bwana asifiwe.
Mm.
Kwa hivyo unafaa kuwa Mungu kwa wengine ambao hawajajua Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Mm.
Unafaa kudhihirisha huu uwepo wa Mungu.
Unafaa kudhihirisha nguvu za Mungu kwa wengine. Bwana asifiwe. Na ndiposa ataitwa Mungu mwenye nguvu, alafu Baba wa milele na mfalme wa amani.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Baba wa milele. Kwa hivyo uko na baba wa milele.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiyo, najua una baba mzazi na mama mzazi, lakini kuna ile baba wa milele, maana amekuzaa tena, amekuokoa. Bwana asifiwe.
Mm.
Alikuumba kwa mfano wake. Huyu ni baba wa milele. Kwa hivyo usiwe na hofu, usiwe na shaka kwa lolote lile. Bwana asifiwe.
Mm.
Una baba yako. Bwana asifiwe. Chochote utakachokosa kwa watu wengine ama kwa dunia hii, mwendee baba wako milele. Bwana asifiwe. Na sio wakati tu, baba wa ulimwengu huu aliyotuzaa ni wa wakati, ni wa miaka.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Lakini tuna baba wa milele ambaye ni Mungu. Hata tukifa tutaishi milele na yeye, mfalme wa amani. Bwana asifiwe.
Amen.
Mfalme wa amani. Wewe unafaa kuwa na amani, unafaa kugawia wengine amani. Bwana asifiwe.
Mm.
Ambapo wamekosa amani, wale wanafarakana, Bwana asifiwe.
Mm.
Wale hawana tumaini, unafaa kuwa tumaini kwa wao. Wale ambao hawana faraja, unafaa kuwa faraja kwa wao, maana unamfariji. Bwana asifiwe. Unamfariji huyu wa milele, unamshauri wa ajabu, una baba wa milele, una mfalme wa amani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unafaa kuwa na amani kwa vyovyote vile, hata wakati uko katika majaribu ya aina gani. Bwana asifiwe.
Mm.
Unafaa kuwa na amani. Bwana asifiwe. Na nataka kukwambia kwamba huyu Yesu baada ya kuzaliwa, baada ya kukua na kuhubiri, kuponya wengi, Bwana asifiwe.
Amen. Mm.
Biblia katika Mathayo 28 inasema ya kwamba akapelekwa msalabani akafa. Maana hivyo, hiyo ndio ilikuwa kusudi lake la kuzaliwa. Maana sio kuzaliwa tu. Bwana asifiwe.
Mm.
Maana hata mtoto wakati anazaliwa haishi tu akiwa mtoto miaka yote, anakuanga na stages.
Mm.
Mtoto anaanza kunyonya, baada ya kunyonya miezi kadhaa anaanza kukula, bado anaingia stage nyingine ya kukula. Baada ya kukula chakula rojorojo, nyororo, Bwana asifiwe.
Mm.
Anafika wakati anaanza kumea meno. Kwa hivyo Yesu alipitia yale yote, na baada ya hayo yote, Bwana asifiwe,
Mm.
ile umuhimu wake ukatimia wa kusulubishwa msalabani, na hakusulubishwa kwa ajili ya uovu wowote aliyotenda.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Yeye alisulubishwa kwa ajili yangu na wewe, kwa dhambi zako na za wengine.
Mm.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo unafaa kuchukua hii jukumu ya kwenda kuambia wengine.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Hata maana hakufa kwa ajili yetu sisi peke yetu hapo wanne, alikufa kwa ajili ya dunia nzima. Bwana asifiwe.
Mm.
Haleluya.
Amen.
I think mchungaji, hata Krismasi nyingine ni heri tutakuwa na kama crusade tuambie ambayo wanaenda wako pilikani za kukula na kukunywa na hata kutembea kuabiria magari kwenda, tuambie umuhimu huu.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana Yesu hakufa kwa ajili yetu pekee, alikufa kwa ajili ya dunia nzima, na ndiposa dunia nzima inafaa kujua, Bwana asifiwe, ya kwamba Yesu alikufa msalabani.
Mm. Mm.
Baada ya kufa msalabani, Biblia inasema akafufuka. Bwana asifiwe.
Mm.
Wajua kufa kwa Yesu kulikuwa kwenye nguvu sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kulikuwa na giza kuanzia saa 6 mpaka saa 9, masaa 3.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Kulikuwa na giza. Bwana asifiwe.
Mm.
Mpaka wale walimsulubisha wakasema, he, na kweli huyu alikuwa mwana wa Mungu, kweli huyu alikuwa Mungu.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Walianza kuamini hiyo kwa kile kilitendeka, ishara na miujiza zilizotendeka, kukawa na giza. Bwana asifiwe.
Mm.
Baada ya hiyo, Biblia inasema tena kufufuka kwake kukawa na ishara na miujiza. Biblia inasema kukawa na tetemeko la ardhi. Bwana asifiwe.
Mm.
Wakati wa kufufuka kwake pia kulikuwa na nguvu zaidi hata ya kufa. Bwana asifiwe.
Mm.
Maana mambo matatu yalitendeka. Kulikuwa na tetemeko la ardhi, makaburi yakafunguka. Bwana asifiwe.
Mm.
Hata miamba ikapasuka. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata pasia za hekalu zikakatika. Bwana asifiwe.
Ikakatika upande na upande. Bwana asifiwe.
Mm.
Hey, ilikuwa ishara za ajabu. Bwana asifiwe.
Mm.
Wakati wa kufufuka kwake. Kwa nini? Maana ilikuwa ishara tosha ya his significant ama umuhimu wake wa kuzaliwa, wa kufa na wa kufufuka utimie.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Na wakati alifufuka, Biblia inasema ya kwamba sasa alipaa mbinguni. Bwana asifiwe.
Mm.
Baada ya kujidhihirisha kwa mitume wote waliomsulubisha. Bwana asifiwe.
Mm.
Alipaa mbinguni kutawala pamoja na Mungu, maana alishinda yote. Bwana asifiwe.
Mm.
Nasi wacha nikwambie wapendwa, tutashinda tukiwa na huyu Yesu, maana amezaliwa ndani yetu, tumeokolewa na Yesu. Bwana asifiwe.
Mm.
Na tumekufa pamoja naye msalabani, tumefufuka pamoja naye pia. Biblia inasema ya kwamba ubatizo ambao tumebatizwa nao, Bwana asifiwe, tumekufa pamoja, tulikufa pamoja na Yesu wakati tuna immerse, tunawekwa ndani ya maji.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Tunatumbukizwa ndani ya maji, ni kusema ya kwamba tumekufa na yeye, na wakati tumetokea tumefufuka na yeye. Na sio hivi hivi tu, wacha nikwambie, kama kuna kitu chenye nguvu ni ubatizo. Nakumbuka wakati nibatizwa, niliingia kwa maji, wakati nilitoka nikinena na ndimi nyingine, na nikajisikia kwamba sasa mimi sio yule aliyekuwa wa mbele pale, nimekuwa mwingine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna nguvu katika ule ubatizo.
Amen.
Kwa hivyo kuna nguvu kushiriki, kuna nguvu katika kuokolewa na Yesu. Bwana asifiwe.
Mm.
Kuna nguvu katika hata kubatizwa, kufa na kufufuka pamoja na yeye.
Mhm.
Bwana asifiwe, katika ubatizo. Na kuna nguvu kuishi pamoja na Yesu, kutawala pamoja na Yesu milele na milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana sasa yuko kwenye kiti cha enzi cha Mungu na yuko ndani yetu, ndani ya maisha yetu, ndani ya roho zetu, ndani yetu.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Nasi tuko ndani yake, maana tumebatizwa pamoja naye na tumefufuka pamoja naye, tunaishi milele na yeye. Bwana asifiwe. Na ndiposa Paulo akafika mahali akasema, wapendwa, sio mimi ninayeishi, sasa ni Yesu anayeishi ndani yangu.
Amen. Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Usiishi dada yangu, usiishi ndugu yangu, ukiishi utakufa. Na ndiposa Yesu alisema ya kwamba yule atakaye ishi atakufa, yule atakaye anipendaye na aache yote anifuate.
Mm.
Maana yule anayependa maisha yake atayapoteza, na yule atakayeyapoteza atayapata tena. Bwana asifiwe.
Mm.
Kwa hivyo ukiishi mwenyewe utakufa, na majaribu na mambo yaliyo katika ulimwengu huu. Bwana asifiwe.
Mm.
Kama masaibu ambayo mengine tunasikia, kama jana nisikia kuna mama alikatakata watoto wake, yani masaibu, mambo mengine ya ajabu. Mama azae watoto awalee, alafu awakatakata. Tunaona hii ni pepo ambayo watu ni pepo. Tunaona watu wamepagawa. Bwana asifiwe.
Mm.
Tunaona watu wamekosa kujua umuhimu wa mapenzi ya Mungu katika maisha yao. Maana Mungu alisema ndio na tujaze ulimwengu, ndio. Bwana asifiwe.
Mm.
Watoto ulio wazaa tena umefurahia ya kwamba umewazaa, umekuwa na wao, umewalea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, tunafaa kuomba sana, tuombee wale hawajamjua Mungu, wamjue Mungu, wajue mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe.
Mm.
Nilikuwa nasema ya kwamba tumebatizwa na Yesu kwa maji na sasa kwa neno lake. Bwana asifiwe.
Mm.
Tumepokea Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Wacha nikwambie mpendwa, majaribu unayoyapitia sasa, hatubatizwi tu kwa maji peke yake, hata na moto. Bwana asifiwe.
Mm.
Majaribu ambayo yanakuja kwako kama moto. Bwana asifiwe.
Mm.
Biblia inasema Paulo aliambia watu msishangae majaribu yanapokujia kama moto, chukua yote ni kuwa ni furaha.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Unabatizwa na moto. Bwana asifiwe.
Mm.
Unabatizwa kupitia yale majaribu, na ndiposa utokee kama vile Mungu anavyotaka. Biblia inasema sisi tumechukuliwa kama dhabihu, tumefananishwa na dhabihu na dhahabu. Bwana asifiwe.
Mm.
Dhahabu, tumefananishwa na dhahabu. Bwana asifiwe, ambayo huchimbwa chini.
Mm.
Ikichimbwa chini ya udongo hutokea ikiwa na udongo mwingine umekaa kama dhahabu, na lazima ipelekwe kwenye moto iyeyushwe, ule udongo utoke, ibakie kuwa dhahabu safi.
Dhahabu safi ikibakia ikiwa safi huwa inameremeta. Bwana asifiwe.
Mm.
Inameremeta maana imetolewa impurities zote. Bwana asifiwe.
Mm.
Hivyo ndivyo majaribu ambayo tunakumbana nayo siku baada ya siku yanatutoa impurities, mambo ambayo hayamfurahishi Mungu, mambo ambayo hayapendezi Mungu, na ndiposa tutokee kama jinsi Mungu anavyotaka, jinsi Mungu alivyotuumba, kusudi Mungu alivyotuumbia lile kusudi tukalitekeleze na tukalitende. Bwana asifiwe. Na ndiposa Mungu akaweze kutukuzwa, na ndiposa tukaweze kutawala pamoja naye akiwa mbinguni, nasi tuko ulimwengu huu na yuko ndani yetu, tunafaa kutawala pamoja naye katika ulimwengu huu.
Mm.
Bwana asifiwe. Wapendwa, wajua sisi ndio tunafaa kusimama kwenye pengo.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi ndio tunayefaa kutawala katika ulimwengu huu. Bwana asifiwe.
Mm.
Sisi ndio tunayefaa kusema kile kitaendelea. Bwana asifiwe.
Mm.
Hata ingawa hautaujie president, Bwana asifiwe, hakuna mtu ajui, lakini sisi watu wa Mungu, Bwana asifiwe, kwa magoti, kwa kuomba, Bwana asifiwe, sisi ndio tunafaa to predict ama kusema kile kitatendeka katika ulimwengu huu, katika nchi yetu ya Kenya.
Mm. Mm. Mm.
Tukisema kuwe na amani, tukisema kuwe na mvua, tuna uwezo wa kuomba na kufunga na kumwomba Mungu na atimize. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo acheni tutawale pamoja na Yesu. Acheni huyu Yesu, nguvu za ufufio wake, nguvu za kuzaliwa kwake. Bwana asifiwe.
Mm.
Najua wakati Yesu alikufa, Biblia inasema kulikuwa na giza na kukawa na tetemeko la ardhi. Lakini wakati alifufuka kulikuwa na tetemeko la ardhi, kukawa na miamba ikapasuka, makaburi yakafunguka, waliofungiwa kule miaka na miaka walikufa bila kukolewa. Biblia inasema ya kwamba wakaonekana wakienda wakipaa pamoja naye mbinguni wakati alikuwa anarudi mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mambo haya ya ajabu yamo ndani yetu na yanafaa kuwa ndani yetu.
Mm.
Nafaa kupata uhuisho huu wa nguvu za kuzaliwa kwa Yesu, nguvu za kufufuka kwa Yesu, nguvu, Bwana asifiwe, za kutawala pamoja na yeye milele daima dawamu. Bwana asifiwe.
Mm.
Acheni tusimame imara na tukaweze kutawala pamoja na yeye. Acheni tusimame imara na tutangazie wengine wajue umuhimu huu wa kuzaliwa kwa Mungu, wajue kusherehekea umuhimu wa kusherehekea huku kwa kukumbuka kwa kuzaliwa kwa Yesu. Bwana asifiwe.
Mm.
Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni wa ajabu, ana kusudi zuri katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Huu ndio ujumbe ulio mzuri wa wakati huu, wa kwamba Yesu ni kweli amezaliwa, ni kweli Yesu alikufa, ni kweli Yesu alifufuka, lakini sasa anatawala. Sasa sio mwana tu, sasa ni mfalme wa amani. Tutawale pamoja naye, tusimame imara. Bwana asifiwe.
Mm.
Tutangazie wengi umuhimu wa kuzaliwa kwake, umuhimu wa kufa kwake, umuhimu wa kufufuka kwake na umuhimu wa kutawala kwake. Bwana asifiwe.
Mm.
Maana Yesu anatawala. Bwana asifiwe. Biblia inasema ni wakati tu tuko katika ulimwengu huu na kufumba na kufumbua, watamuona mwana wa Adamu akija mawinguni kunyakua walio wake.
Amen.
Bwana asifiwe. Wakatawale naye milele. Bwana asifiwe.
Mm.
Wakaishi naye milele, wakaishi naye milele. Bwana asifiwe.
Mm.
Saa hii Yesu anatawala, ako na nguvu na mamlaka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akiwa ndani ya roho yako uko na nguvu na mamlaka. Bwana asifiwe.
Mm.
Pata nguvu na mamlaka. Bwana asifiwe.
Mm.
Pata uhuisho wake wa kuzaliwa kwake, wa kufa kwake, kufufuka kwake, kutawala kwake.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Na utakuwa na siri zote. Bwana asifiwe.
Mm.
Bwana bariki sana, sitaendelea sana.
Mm.
Ni vizuri hata sisi tukisherehekea na tukienenda twende na Yesu. Bwana Yesu atuongoze, atulinde. Kama tutasherehekea, tutakula kule na tukunywe tukiwa ndani ya Yesu, na tujue chakula cha muhimu ambacho tuko nacho. Bwana asifiwe. Ni huyu Yesu, ni kukula Yesu.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kukula Yesu ni kukula neno lake. Bwana asifiwe.
Mm.
Siongei, sio matusi, Ni neno nimekosa la kuweka pale, ni kukaa kama Yesu.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Ni kufanana na Yesu, ni kubadilishwa. Paulo alisema kitu ambacho mimi natamani ni kubadilishwa, maana nabadilishwa siku baada ya siku, from mortal to immortality.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
From glory to glory. Bwana asifiwe.
Mm.
Yaani kutoka mtu wa kawaida na mtu ambaye sio wa kawaida. Bwana asifiwe.
Amen.
From corrupt to incorruptible, kutoka mtu ambaye ni wa ufisadi na mambo ya ulimwengu huu na kuingia kwa mtu ambaye sio mfisadi, mwenye haki, mtaua, mtakatifu. From corruptible to incorruptible, from mortal bodies to immortality, na kubadilishwa na kufanana na Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tujue ya kwamba sio sisi peke yetu tunaishi, tunaishi na Yesu Kristo ndani yetu. Tunaye mkombozi, tunaye anayetawala ulimwengu na mbinguni, mbinguni na ulimwenguni. Bwana asifiwe. Na tunaweza tawala pamoja naye, tunaweza tawala ulimwengu huu pamoja naye, tunaweza sema itendeke na itendeke kwa ajili ya nguvu na mamlaka na ishara na miujiza ya ajabu aliyotupa. Bwana awabariki sana na awatendee mema, na maajabu haya yafuatane pamoja nasi. Acha makaburi yakafunguke, acha miamba ikapasuke, miamba ambayo ulikuwa umewekwa katika ule mwamba, kaburi ambalo ulikuwa umewekwa ndani yake. Bwana asifiwe.
Mm.
Acha ikapasuke na sasa ukatapikwe, yaani ukatokee kama jinsi mapenzi ya Mungu ilivyo, ukatawale pamoja naye. Bwana asifiwe.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata dunia ikatetemeke, ikatetemeke, ikachimbue yote. Bwana asifiwe. Yaani kusema ya kwamba chote ambacho hakifai kitolewe ndani yako, na kile kilifaa kuwa ndani yako kiwekwe ndani yako, na ukawe kile Mungu alikusudia uwe.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana wabariki sana, watendee mema.
Mm.
Mwita mchungaji amalizie kwa maombi, maana nahisi ndani yangu huu ujumbe ni wenye nguvu sana, na ni ujumbe mrefu sana, na nimesema tu niufupishe maana ya wakati. Bwana asifiwe. Biblia inasema wakati haupo upande wetu. Bwana asifiwe.
Mm.
Maana masaa inayoyoma, na najua kuna mipango mingi na mambo mengi tumeyapanga kufanya siku ya leo, lakini acheni tufanye tukiwa ndani ya Yesu, na Yesu katawale ndani yetu na mahali popote tuendapo, chochote tutendacho. Bwana asifiwe. Hata shetani asiwe na nafasi, kama jinsi alivyokuwa anatafuta maisha ya Yesu ayaue, amuue akiwa pale wakati alizaliwa. Biblia inasema watoto wazaliwa wote waliuliwa wakati ule. Bwana asifiwe.
Mm.
Wazaliwa wote wa kwanza waliuliwa kwa ajili ya Yesu. Bwana asifiwe.
Mm.
Na hivyo ndivyo shetani anatafuta maisha yetu siku ya leo. Bwana asifiwe.
Mm.
Ili atugandamize, ili atuue, ili tusiwe na wakati wa kutimiza mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukikaa ndani ya Yesu tutakuwa na ulinzi na shetani hatakuwa na nafasi ndani yetu. Bwana asifiwe.
Mm.
Atatulinda na tutakuwa washindi na tutatimiza mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Acheni tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru na nakuhimidi, nasema ni asante Mungu wetu, maana katika wakati wa ukumbusho wake kuna nguvu kwa ukumbusho huu, Bwana wa ajabu, maana sio ukumbusho wa kawaida, ni ukumbusho wa kuzaliwa kwako. Kulikuwa na nguvu wakati ulizaliwa, maana Biblia inasema ukaja kwa njia ya Roho Mtakatifu ukaingia katika Mariamu. Biblia inasema the power of the Lord came over him and the Spirit of the Most High overshadowed him. Tunakushukuru na tunakuabudu, maana kuna nguvu katika kuzaliwa kwako, kuna nguvu katika kufa kwako, kufufuka kwako, kutawala kwako, sasa milele na milele daima dawamu. Bwana, tuishi na hizi nguvu tena, tuishi na nguvu za kuzaliwa, nguvu za kufa, nguvu za kufufuka na nguvu za kutawala pamoja nawe. Ukatubatize tena Bwana wa ajabu, kupitia neno lako, kupitia wako Bwana, ukatufanye kama upendavyo. Bwana asifiwe. Sisi ni udongo na wewe ni mfinyanzi. Bwana, ukatufinyange kuwa kile ambacho unakusudia. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe, maana Mungu ako pamoja nasi. Na kushukuru Bwana Mungu wetu, tunajipeana mikononi mwako, tunajisalimisha kwako Mungu wetu, ukaandamane pamoja nasi, ukaishi pamoja nasi, utawale pamoja nasi, ukaandamane pamoja nasi, ukawe pamoja nasi kwa chochote tutendacho, kile chochote tuongeacho, tufanyacho, wacha ikaonekane nguvu zako na uweza wako ukitawala pamoja nasi, na ili watu wakakutukuze, watu wakakusifu, watu wakakujue, watu wakakutambue, wakaweze kushuhudia ishara na maajabu na uweza na nguvu zako. Na kushukuru na kuabudu. Kumbuka kila mmoja wetu, kumbuka Mama Wangari. Bwana, muhuishe na nguvu zako tena na tena, muhuishe tena Bwana wa ajabu, kapokee hizi nguvu za kuzaliwa, kufa na kufufuka na kutawala pamoja, maana uko katika mkono wa kulia wa Mungu. Katawale pamoja naye, katawale milele, katawale maisha yake, kaandamane pamoja naye. Kumbuka Mungu wetu, hata mchungaji wetu, namkabidhi mkononi mwako Pastor Chao. Bwana Mungu wetu, muishe tena na tena na nguvu hizi zako, na ili Bwana akawe the good significant, mapenzi yako yakatimizwe, akatimize mapenzi yako katika maisha yake Mungu wetu, maana wewe ni ajabu. Kumbuka dada yetu mahali pale, kumbuka maisha yake, kumbuka watoto wake, kumbuka mke wake, watoto wake, watoto wa mama Wangari, watoto wa Njau na hata mke wake, wakumbuke wote Bwana wa ajabu, kaandamana pamoja nao katika safari zao za kwenda na kurudi. Keep them journey mercies, wote ambao wanaosafiri kwa magari Mungu wetu, kwa barabara, kwa ndege za angani, hata kwa merikebu Mungu wetu, hata kwa treni Mungu wetu, kawakumbuke Mungu wetu, ukawape journey mercies, damu ya mwanao Yesu Kristo kaandamane pamoja nao Mungu wetu, wakasafiri wanakoenda, wakarudi salama, wakafike salama, wakasherekee salama na kurudi salama kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Hata mimi Mungu nikumbuke, ninatamani hizi nguvu, uhuisho na hizi nguvu za kuzaliwa kwako, na nihuisho na hizi nguvu za kufa na kufufuka kwako na kutawala pamoja na wewe Mungu wetu milele daima dawamu. Unapotawala mbinguni, duniani, ukatawale, ukaonekane, ukajulikane, wengi wakakusifu. Mungu, nisionekane lakini uonekane ndani yangu. Bwana Mungu, nakuomba kaniwezeshe kutimiza mapenzi yako katika maisha yangu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Naomba haya yote tukiamini katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu.